Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tukaone mwonekano jinsi dunia inavyoonekana ukiwa anga za juu, ukiwa mwezini na ukiwa katika sayari ya Mars. Hichi hapa ni chombo kinachoitwa Kepler. Kepler ni chombo kilichofika mwezini mnamo mwaka 2014. Chombo hichi kilifanikiwa kuchukua picha ya dunia inavyoonekana ukiwa mwezini. Hebu tizama, ukiwa mwezini dunia huonekana nusu iking'aa, nusu ikiwa haing'ai. Kwa nini? Sababu ni kwamba wakati wote kuna sehemu ya dunia ambayo ni mchana na kuna sehemu ya dunia ambayo ni usiku. Hiyo ndiyo sababu kubwa. Vyombo vingi sana vimeshaenda kuchunguza dunia vikiwa katika anga ya juu, lakini katika namna yoyote ile dunia imekuwa ikionekana na umbo lake la duara. Vyombo vyote vilivyojaribu kuchunguza vilionyesha dunia ina umbo la duara na kwa asilimia kubwa ina rangi ya bluu inayobebwa na kiasi kikubwa cha maji. Ikumbukwe zaidi ya asilimia 70 ya dunia imekuwa na maji na ni asilimia 22 tu ndiyo ambayo ni nchi, yani yenye ardhi. Kwa hivyo sehemu kubwa ni dunia. Hata vyombo vilivyoenda mbali zaidi bado viliona dunia ikionekana hivyo tu. Ukiwa katika sayari ya Mars, dunia huonekana ndogo kama mshale unavyoonyesha. Dunia ni kama nyota tu. Ukiwa duniani, sayari zinaonekana mbali ni kama nyota, lakini tofauti yake ni kwamba ni nyota zisizo ng'aa sana. Chombo kingine kilichotumwa katika dunia kilipita katika anga za juu, lakini si mbali kutoka uso wa dunia, kikaweza kuchukua vizuri muonekano wa dunia. Kilipita katika maeneo mbalimbali, kikapita kikachukua sehemu za bahari kama hivyo na nchi. Vyombo vingine vilivyopita na kuzunguka katika anga za juu za dunia viliendelea kuchukua muonekano wa dunia kama ambavyo unaweza kuona. Bado iliendelea kuonyesha kwamba sehemu kubwa ya dunia inakuwa ni mwanga na sehemu kubwa inayobaki inakuwa ni giza. Kwa maana ya kwamba katika muda wote dunia kuna sehemu ni mchana na kuna sehemu ni usiku kwa namna yoyote. Ukiwa mbali dunia huonekana iking'aa sana, hasa ukiwa katika sayari ya Mars. Vyombo vingine vilivyopita anga za juu vilitumia mfumo wa radiations, ambapo rada maalum zilikuwa zikiskani muonekano wa dunia. Katika kuskani muonekano wa dunia ilionyesha sehemu zenye miji, sehemu zenye makazi ya watu, sehemu zenye mimea, lakini pia sehemu zenye maji na zenye nchi. Vyombo vingine vilipita chini kabisa na kushuka kuendelea kuchukua muonekano wa dunia katika namna ambayo vilikuwa chini kabisa, na ilionyesha sehemu zote zenye barafu. Vyombo vilivyotumia mfumo wa radiations na kuskani vilionyesha jinsi barafu inavyopungua kutokana na kitu kinachoitwa kuongezeka kwa joto duniani, yani global warming. Baada ya kufahamu haya, like video hii na subscribe hapa ili usipishane na video zijazo za utafiti, science na teknolojia. Lakini pia tuambie chochote ambacho hujakielewa na kile ambacho ungetakiwa ungependa ukijue zaidi. Na unaweza kutoa maoni na pia kutoa elimu yako kwa lolote unalolifahamu kuhusu muonekano wa dunia na sayansi ya anga za juu.